Asante sana Mheshimiwa Bazu. Huyu Bazu mimi nacheza mpira na yeye huko bunge. So Mheshimiwa our Prime Cabinet Secretary, our area MP, Mheshimiwa Mandago, and all other protocols observed, wanafunzi, walimu, watu wa Kiminini, hamjambo? Hamjambo? Hebu munisalimie kwa mkono nione kama mko chonjo. Kwa wale wanijui, Esese bali Alan Wekesa Chesang. Mumesikia hiyo jina? Ama Mutua? Si ndio? So yangu ni machache sana. Alafu nimkaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Mandago kutoka Uasin Gishu. Mimi nataka nishukuru Bazu kwa kuja hapa leo. Na umetujengea hapa administration block mzuri. Nimesikia kuna ingine primary na pia kuna mpango ya kujengea wale wanafunzi wetu walemavu. Umeniita function zako mingi ambaye nimekuja na nimeona ile maendeleo umefanya, including you have lobbied for the Kiminini market that you are going to check right away from here. Na hiyo ni maendeleo. And that is why personally I am here, kwa sababu tunataka kusikia maendeleo. Nimesikiza pia Mheshimiwa Nakhumicha hapa vizuri. Amesema zile vitu ambaye amefanya, the money that he allocated when she was the cabinet secretary. Na pia zile the schools that she lobbied ya Safaricom M-Pesa Foundation ambaye zimekuja. Na hiyo ni maendeleo. Nimemsikiza Mheshimiwa Chris Wamalwa vizuri tena sana. Amesema zile maendeleo aliyofanya akiwa kwa hii kiti ya ubunge. Tunaelewana? Naye mimi nimeona Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto, ile barabara Bazu ameongelea hapa, including hii ya hapa maili 3 ukienda mpaka Ndalu, including ya Kambi Miwa ikienda mpaka Gituamba, ya Kipsongo ikienda mpaka Kisawai. Zile barabara tumewekewa kule Endebess, zile barabara tumewekewa kule maili 8 ikipita Kapkoi iende mpaka kule Kwanza, na zile barabara mingi zimewekewa kwa gazeti kule Minex, Cherang'anyi. Hizo ni barabara na project za rais. Ukiangalia hii affordable housing ambayo inajengwa hapa maili 3, hiyo ni project ya rais ambaye inaonekana. Ukiangalia zile affordable housing ambaye inajengwa pale prisons, hiyo ni project ambayo tumeona na zinakuja. Na hiyo ndio mrengo ambaye tunataka kusikia. Mambo ya maendeleo. Kila mtu apatiwe pesa yake na afanyie kazi ile pesa ambaye amekuwa allocated na national government. Na Bazu nashukuru tumeona mambo ambaye CDF inafanya, tumeona mambo ile rais anafanya. Wewe vijana, vijana tafadhali wacheni kelele kama watu wa Man U please, eh? Mkae kama watu wa Arsenal wanakuwa wamenyamaza wametulia. Sasa nimesema kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu hawa raia ambayo wako hapa si wajinga. Hawa ndio walichagua sisi wote hapa. Hawa ndio walichagua Mheshimiwa Chris, hawa ndio walichagua Mheshimiwa Bazu, walinichagua mimi, wakachagua women rep, wakachagua MCA, governor na hata rais. Kweli si kweli? Kwa hivyo nyinyi ndio wadosi wetu, nyinyi wa raia, nyinyi ndio wadosi wetu. Na nyinyi ndio mnaandika, na nyinyi ndio mnafanya nini? Mnavuta. Juzi nilikuwa kwa TV, Nikasema mimi kama senator sina mgao kwa serikali, lakini tunasukuma pesa mingi sana ikuje hapa county government. Kwa sasa tumesukuma 52 billion shillings ije hapa Trans Nzoia. Na nikauliza kwa TV, hizi 52 billion gavana wetu George Natembeya ameipokea. Nikasema juzi, mtu yoyote atanionyesha one complete project ambaye gavana amefanyia wadosi wetu hawa, ninampatia 100,000. Hakuna mtu hata mmoja alinipatia any complete projects. Na ndio maana nimesema kila mtu afanye kazi yake. Ila tu juzi nilikashifu nikasema nimeona budget Governor George Natembeya ametuwekea majeneza kwa budget yake, lakini hakuna madawa kwa hospitali. Mimi nauliza raia ama wadosi wetu, nyinyi muliitisha majeneza ama mnataka madawa? Si mnataka madawa? So kila mtu afanye kazi yake. Tuletee wadosi wetu maendeleo ambayo inawafaa. So ya mwisho, Principal, mimi nakushukuru. Na wewe pia unakaa umeshika network kabisa. Nimeona wati yako wametuimbia nyimbo za kitaarabu mzuri na wakanikumbusha kama singekuwa na mtu kwa nyumba ningeenda coast huko nitafute. Na nimeona hapa wanafunzi wamekaa hivi, nimeona ni kama wako na njaa. Si ni ukweli? Nimeona wamekunja sura namna hii ni kama wako na njaa kidogo. Na wameniambia wanakunywanga mkate kavu tu. Yaani kwa shule tulikuwa tunaita kuwhistle. So mimi nataka principal, nitakupatia 50,000 ununulie hao wanafunzi mkate wasikunywe chai bure. So nimewaambia mnapiga kelele kama watu ya Man U. So mimi sasa nataka nimkaribishe ndugu yangu mkubwa, ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Mandago na bwana Prime Cabinet Secretary. Huyu Mheshimiwa Mandago ni mtu amenifunza siasa sana, lakini wakati alikuja bunge alikuja na longi kubwa, koti kubwa, nikamwambia huku hatukai namna hii, unafaa ukae kijana kijana. Nikampeleka mahali akanunua suti ile inatosha yeye mwili nini, saa hii ako hivi kwa sababu yangu. So asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu Mheshimiwa Mandago.
Haya, tafadhali, kwa sababu ya muda, pigia makofi Allan Chesang.